Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Unayemwona mbele yako ni mwanadada, ni mrembo kweli kweli. Yaani unavyofahamu wale warembo, mamis, kwenye list ya wale mamis Tanzania na yeye anaweza akawemo. Kama nabisha bisha, lakini mimi nitamuuliza. Ila dada, wewe si mrembo?
Yeah.
Uko vizuri?
Najikubali.
Asilimia ngapi?
Ina 100%.
Kwa hiyo unaitwa nani Kidoti? Maana una kidoti hapa kwenye shavu. Unaitwa nani Kidoti?
Jina langu halisi Zuchu.
Zuchu.
Mm.
Na unafanana kweli kweli na Zuchu huyu msanii we?
Huyo huyo.
Kasolo umemzidi rangi. Sipati picha. Endapo Zuchu angekuwa na rangi ya kwako, Mondi sijui angejisikiaje kiukweli.
Angejisikia raha na angetamba dunia mzima.
Eh.
Mm.
Alo. Hata mimi mwenyewe mtangazaji hapa kikweli ndo mimi ningekuwa mimi ndo. Okay, bwana, tunaendelea na kisa na mkasa kabisa. Leo ataenda kutusimulia jinsi gani alivyopata purukushani, alivyotaka kubakwa na vijana wa beach, mabeach boy. Mabeach boy siku zote tunajua tabia zao zinajulikana kila siku kwamba wao huwa wanachukulia fursa pale pindi mabinti wanapokuwa wameenda beach kuenjoy, hasa kipindi cha sherehe mbalimbali, ili Christmas nini, vitu kama hivyo. Habari za saizi dada kwanza?
Safi.
Dada, nimekuona ni mrembo na unadai kwamba beach boy alitaka kubaka. Labda utupe story kwanza, mlianzaje kutoka nyumbani kwenda beach?
Mimi nilikuwa na wenzangu watatu.
Mm.
Katika watatu wao peke yangu mimi ndo nilikuwa napenda kuogelea, japokuwa nilikuwa siwezi.
Mm. Mm. Ulishawahi labda kujaribu hata kuogelea mara moja?
Sijawahi, ndo mara yangu ya kwanza.
Mhm.
Mm. Basi nikajitahidi hivyo hivyo, nikawa naenda naenda, kuna mvulana akajitokeza. Ni mzuri tu.
Subiri kwanza, mmetoka nyumbani, mlitoka mmenuia kabisa kwamba bwana, mimi leo nikifika bichi naenda kuogelea, au ulienda tu kama matembezi? Unajua watu wanaenda bichi kupunga upepo.
Yaani mimi nilinuia kabisa kwamba leo lazima, siku zote naenda siogi, lakini leo nikienda lazima niende nikaoge.
Mm. Uoge. Ehe.
Basi nilikuwa siwezi kuogelea, kuna beach boy mmoja hivi akajitokeza. Ni mkaka, ni mzuri tu, ni handsome boy.
Ngoja kwanza. Bichi kwa watu ambao ulikuwa unawaona walikuwa wamevaaje vaaje hao ambao wanaogelea tayari unawaona?
Kuna wengine wamevaa tu mitandio, kuna wengine wamevaa chupi tupu na visidiria wanaoga.
Mm. Mm.
Na mimi mmoja wapo nikiwepo.
Mm.
Ndio nilikuwa nimevaa hivyo.
Wewe ulikuwa umevaaje vaaje? Labda tupeleke hapo, ulikuwa umevaaje vaaje? Ulikuwa umevaa kama kibonge mayele au ulivaaje?
Amna, nilivaa chupi yangu tu na kisidiria changu basi.
Hayo ni mazingira ya bichi sasa.
E, yani mazingira ya bichi.
Unajua bichi, na kabla ya hapo uliwahi kusikia stori zozote zinazohusiana na bichi, yani kuhusu kwamba bichi watu wanadai kunakuwa kuna majini muda mwingine ya kike na ya kiume? Labda kabla ya hapo kwenda bichi kabisa uliwahi kuzisikia hizo stori?
Niliwahi kuzisikia lakini mimi naziona kama nikaziona za uongo.
Mhm.
Ehe, kwa sababu watu wanapenda sana kuzusha, nikaona labda kama wanazusha. Na mimi kwa vile napenda maji kuogelea, nikaona wasiniumize kichwa changu.
Mm. Mm. Ngoja uende sasa.
Eh, ngoja niende sasa nikajionee mwenyewe.
Uende bichi.
Eh,
Ndio umesema hapo alikuja kijana handsome boy ambaye anavutia, na wewe ndio kwanza unapenda handsome boy au vipi?
ndo mambo yangu napendaga.
Kwanza we kati ya mababa, unajua unasema nimepata mubaba wangu, kati ya mubaba na vijana wapi unawapenda?
Mm. Naweza nikasema nawapenda mbaba
Mm.
au ni kijana.
Kwa nini mbaba?
Kwa sababu sasa hivi wababa ndo analea sana wasichana.
Vijana wanakimbia majukumu.
Ehe, wanakimbia majukumu.
Okay, sawa. Ehe, kwa hiyo umeshasema hapo kwamba umekutana na wewe kijana. Kijana alikuchukua, si ndio?
Ndiyo alinichukua, akasema ngoja nikusaidie kuogelea.
Mm. Kuogelea. Yes.
Nikamwambia basi sawa. Basi tukawa tunaogelea, tunaenda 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 mpaka tulipofika sehemu yani kuna maji mengi, mimi ndo nishakuwa siyawezi, yeye ndo anayaweza.
Mm. Mm.
Yule mvulana akaniforce tufanye nini? Mapenzi. Mimi nikawa nakataa.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zako wewe. Hapo anakulazimisha sasa, anakuambia labda yani kwanza mle kwenye boya mliingia wote wawili kwenye boya moja au ilikuwaje?
Tuliingia wote.
Ndani ya boya moja hapo.
Ehe, yani kafanya hivi kama akasimama afu mimi kama kanipakata.
Na kipindi ina maana mlikuwa mmegeukiana sasa, ni hapo kakupakata mmegeukiana.
Ehe.
Sasa hapo kwani hakuwa kujaribu tuendelee. Bwana mtazamaji, tunaendelea hapo kwamba hapo ndani ya boya kwamba kaka alikuwa kama amesimama alafu kama amepakatwa. Ina maana amekaa vizuri kabisa sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kwa beach boy. Tuendelea kutupeleka. Kwa hiyo humo mkasa mnapiga story.
Amna, akawa ananiforce kile kitendo na mimi ndo nikawa nakataa, bali akawa ananiambia ukikataa nitakuzamisha kwenye maji. Na mimi kwa vile nilivyokuwa muoga basi nikakubali, lakini na juu ya kukubali huko yeye alikuwa anataka sehemu nyingine ambapo sio.
Subiri kwanza, subiri kwanza, mambo yasiende kwanza haraka haraka hivyo kama nini. Umesema kwamba hapo mlikuwa kwenye boa. Unajua kwenye boa mle mna vitu vingi. Ulisha labda kwa pembeni pia ulikuwa unaona watu wanaogelea staili kama mliokaa nyie?
Nilikuwa nawaona lakini sijajua kama wale walikuwa wapenzi au na wao wanaogeshwa tu kama mimi. Kwa sijajua.
Sasa wewe ulikuwa unaonaje? Kwa maana unajua mle mna vitu vingi, unakuta watu wanaogelea kabisa. Wewe unaweza ukajua, mbona yule ana enjoy sana, nahisi mara macho kainua juu kama anacheza hiyo anaita style moja ya vimacho vimacho vimacho. Wewe hivyo ulikuwa unajua kwamba tu wanaogelea au wanafanyaje?
Mimi nilikuwa najua wanaogelea tu, nilikuwa sijui kama wanafanya chochote.
Kumbe kuna laza wanaifanya sasa baada ya kugundua hilo swala.
Eh.
Kwa hiyo sasa ilikuwaje kwaje kwamba alianza tu kupitisha moja kwa moja au alivua akavuta yote hadi chini?
Amna, kwa sababu walikuwa wamevaa bukta tu, boxer. Kwa hiyo ile boxer alivyokuwa amevaa ilikuwa imejikunja hivi, kwa maumbile yake yote alikuwa Ehe, hapo nje open.
Nje tu. Kwa hiyo kashtuka tu kwamba kashaanza kuweka inaingia taratibu.
Ndio. Ndio hivyo, na mimi kwa vile nilikuwa na goma goma, akaniambia ukigoma nitakuzamisha. Basi nikakubali tu sheria, nikakubaliana na yote.
Na ukaenda.
Na nikaenda.
Kwa hiyo ulikubali sasa, subiri kwanza, ulikubali kufanya kwamba ulikubali afanye nyuma au ulisema tu bwana badilisha sehemu nyingine?
Nilikubali kwa sababu alikuwa anataka nizamishe.
Hukuogopa kabisa?
Niliogopa, lakini sasa nitafanyaje? Kufanyiwa vile na kuzamishwa kwenye maji bora nini?
Mtazamaji, hilo ni swali amekuwekea kwamba kufanyiwa vile na kuzamishwa kwenye maji, ungekuwa wewe ungefanya nini? Kwa hiyo ulikubali tu bwana, mimi nifanye kwa sababu sina namna, kuliko nizame, bora tufanye.
Ndiyo, nilikubali.
Kwa hiyo sasa baada hapo mlianza kutoka au ilikuwaje?
Baada hapo tulitoka nje. Akaniacha. Yeye akatoka akaondoka, na mimi nikavaa nguo zangu Nikatoka.
Ukatoka. Ulivyorudi sasa, marafiki uliwasimulia kilichokukuta au la?
Nilikaa nalo kwanza rohoni. Mwenyewe sikusimulia rafiki yangu yoyote. Kwa nikakaa kimya. Mwisho wa siku ndo nimeamua niseme.
Kwa hiyo sasa vipi kupata maumivu? Unajua hujatuelezea vizuri kwamba nilipata maumivu sana au ilikuwaje kile kitendo kilikuwa unajua kwenye maji, chumvi nini, hivyo hivyo. Hebu tupe kwanza hapo lanza kidogo.
Nilipata maumivu. Ila ikawa haina jinsi, ikabidi tu nijikaze kwa maumivu ambayo nilikuwa nayapata, kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wananifanyia.
Sawa sawa. Kwa hiyo ilibidi tu ufanye hivyo hivyo.
Ikabidi tu nifanye tu hivyo hivyo.
Labda ilikugharimu kwa muda gani kwamba kwa maumivu uliyoyapitia, mwezi, wiki au siku ngapi?
Nimekaa wiki nikienda chooni hivi nikiwa najisikia haja, ikiwa nataka kutoka napata shida, nasikia maumivu, ila nikawa ndio hivyo tu najikaza.
Okay, bwana ambaye wewe hujasubscribe nakuomba utasubscribe, kulike na comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Chao mpaka wakati mwingine.